Siku chache zilizopita tulipata baadhi ya scene ambazo zilitembea mitandaoni. Hiyo movie ilikuwa inaitwa Young Famous in Africa au vipi? Sasa mambo mengine pia yakaendelea kuwa yanaibuka baada ya Diamond kumzungumzia mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa baada ya hapo tukaona vuta ni kuvute kati ya Fantana na Zari, na kila mtu akazungumza yake. Fantana akazungumza mengi kuhusiana na Zari na Zari akazungumza mengi kuhusiana na Fantana. Sasa bifu hili likaenda kwa kama siku 4 hivi, kila mtu akizungumza yake na mambo mengi yakatrendi katika mitandao ya kijamii. Na hiyo movie sasa hivi imeshatoka, ipo pale Netflix. Sasa siku ya leo dakika chache zilizopita, Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram ameenda pale ameposti picha nyingi tu ambazo katika zile picha yupo Fantana, yumo Zari na wengine wengi ambao wamehusika katika hiyo movie. Lakini pia chini akaweka caption iliyosomeka kwamba "Congratulations to these amazing people and everybody behind for making a global hit reality show on Netflix. Super proud of all of you." Yani akimaanisha kwamba anawapongeza watu wote ambao wameshiriki katika hiyo movie na wote ambao walikuwa nyuma kuhakikisha kwamba hiyo movie inakamilika. Lakini pia amekuwa yuko proud na watu wote ambao wameshirikiana katika hiyo movie. Sasa kwa caption hii ya kusema kwamba anawashukuru watu wote ambao wamehusika katika hii movie na watu wote ambao walikuwa nyuma katika kukamilisha hii video, na katika posti pale tunamuona Zari yupo pia na Fantana na watu wengine. Sasa kwa hizo picha zinatupa pia na sisi picha nyingine ya kusema kwamba yale maneno ambayo walikuwa yakitokea kati ya Zari na Fantana labda ilikuwa ni kiki ili kusababisha movie iende au ilikuwaje? Lakini katika moja ya posti ambazo Diamond ameziposti ni kuna picha ambayo Diamond amekaa na Zari, lakini pia Fantana amekaa pembeni kabisa, katika mikono yake yote miwili amenyosha kidole cha katikati. Hii inatupa pia tafsiri ya kwamba Fantana hakupenda Diamond kukaa karibu na Zari ama iko vipi? Vitu vingi pia tunaweza kujiuliza kutokana na posti hiyo, lakini pia na caption hiyo. Pengine kuna kitu ambacho labda walikuwa wakikitengeneza ili movie iende au iko vipi? Hii inatupa maswali mengi sana. So kwa chochote ambacho kitatokea, mimi nitakuja kukupa taarifa hapa hapa. Usiache kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuja kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.